Soma kitabu. Soma kitabu cha Yeremia 31 na mstari wa 11 hadi wa 17.
Yeremia 31 kuanzia mstari wa 11.
Yeremia
31 kuanzia mstari wa 11.
ndiyo, twende.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen, karibu.
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo.
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo. Turudie kanisa lote. Wangapi wana madaftari ya kuandika? Naomba Jumapili kague madaftari yote. Na mtu mwenye madaftari nampa heshima 100 kwa 100. Rudia tena.
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo,
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo,
amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye.
na tena amemkomboa. Amefanya nini?
Amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye.
Amemkomboa kutoka kwenye mikono ya kiumbe kilichokuwa hodari kuliko Yakobo. Ina maana Yakobo alikuwa ametekwa na jitu lenye miraba minne. Alikuwa amekamatwa, hawezi kufukuta. Alikuwa amewekwa chini ya ulinzi, hawezi kwenda popote. Alikuwa hawezi kufanya maamuzi yoyote. Lakini Mungu baada ya kuona Yakobo ametekwa, Mungu ikabidi amkomboe, amtoe huko mahali alipokuwa ametekwa, akamtoa kule mahali alipokuwa ametekwa, akamrudisha katika mikono yake. Sema amina tena, haleluya. Mungu alimkomboa Yakobo kumtoa katika mikono ya mateka. Yakobo alikuwa ameshikiliwa mahali. Yakobo alikuwa ametekwa mahali. Na kitu lililokuwa limemteka Yakobo lilikuwa na nguvu kubwa kuliko Yakobo. Unajua kuna teso linaweza kuwa kubwa kwenye maisha yako, akili yako ikashindwa jinsi ya kulitatua, jinsi ya kulimaliza. Kuna shida inaweza kukubana, daktari akashindwa kukusaidia, jirani yako akashindwa kukusaidia, rafiki yako akashindwa kukusaidia, kiongozi wako wa mtaa akashindwa kukusaidia, lakini Mungu akaliona hiyo tatizo na akakuondoa ndani ya tatizo hilo, hata kama ni kubwa, hata kama ni jaribu kubwa, hata kama ni pigo kubwa, hata kama ni teso kubwa, Mungu akakuondoa katika mikono ya mateso. Kuna mateso yanakuwa ni makubwa, huwezi kuyamaliza kwa gharama yoyote, huwezi kuyamaliza hata uchinje kuku kwa mganga. Kuna mateso, kuna maadui wana nguvu kubwa, wanaweza kukung'ang'ania wasikuachie, wanaweza kuizika baraka yako usiipate, wanaweza kukamata watoto wako akili wasifanikiwe, wanaweza kukamata vyeti vya ndugu yako asipate ajira. Lakini Mungu anasema akamkomboa Yakobo kutoka ndani ya mikono ya yule adui mwenye nguvu, akamweka huru, akawa huru Yakobo. Na mimi leo ninakutabiria, lazima uende kuwa huru kwenye maisha yako, wewe na ndugu yako na familia yako. Hata kama kuna kitu kilikuteka kinaenda kukuachia maisha yako, unaenda kuwa huru katika jina la Yesu. Hata kama ulikata tamaa, unaenda kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Hata kama akili ilikuwa imechoka, mruhusu Mungu aende aingilie kati juu ya hiyo shida iliyokulemea, juu ya yale madeni yaliyokulemea, juu ya maumivu yaliyokulemea. Mungu akaingilia kati kama alivyoingilia kwa Yakobo, na wewe akaingilia kati. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuachiliwa. Hata kama adui ana nguvu, unaenda kuachiliwa, unaenda kuachiliwa, unaenda kuachiliwa maisha yako, unaenda kuachiliwa maisha yako, unaenda kuwa huru kwa damu ya Yesu. Mungu anaenda kuona shida yako.
Tabasamu nione kama uko mito ya baraka. Hilo tabasamu la bei gani? Mbona kama sijalielewa? Muulize mwenzako, tabasamu hili la buku au la 600? Kuna watu na matabasamu ya 600. Onyesha tabasamu hata la buku la 5,000. Hebu onyesha tabasamu la 5,000, mwangalie jirani yako. Kina mama mnatabasamu kwa kweli, ila kina baba wenzangu nyinyi, Mungu anawaona, wahurumie. Sema power tena. Sema ninakwenda kuwekwa huru kuanzia leo. Sitaangalia maneno ya mtu awaye yote. Ehe, endelea.
Nao watakuja,
Nao, rudia tena.
nao watakuja,
Rudia pale.
kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo,
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo,
amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye.
amemkomboa mikononi mwake kwa aliyekuwa hodari kuliko Yakobo. Endelea.
Nao watakuja
Nao watakuja
na kuimba katika mlima Sayuni,
na kuimba katika mlima Sayuni,
wataukimbilia wema wa Bwana,
wataukimbilia wema wa Bwana
nafaka na divai, nafaka na divai,
na nini? Nafaka na nini?
na divai,
Nafaka na divai na mafuta
na mafuta, na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe, na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe,
na nini? Na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe,
na wa roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji,
na roho zao zitakuwa kama bustani. Endelea.
iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika tena kabisa.
Iliyotiwa maji. Wala, hebu sikiliza, katika maombi ya kuwekwa huru, hata kama ulikuwa na huzuni, huzuni inaenda kuondolewa ndani ya moyo wako. Hautaona huzuni ndani ya moyo wako. Huzuni ya magonjwa itakuwa juu yako, huzuni ya mateso itakuwa juu yako, huzuni ya kifo itakuwa juu yako, huzuni ya utasa itakuwa juu yako, huzuni ya laana itakuwa juu yako, huzuni ya kuachwa itakuwa juu yako, huzuni ya maumivu itakuwa juu yako. Hautaona kulia tena, hautaona kuchukiwa tena, hautaona kukataliwa tena, hautaona kukosa usingizi tena, hautaona kulazwa tena. Wewe hautalazwa na familia yako. Pokea neema ya furaha ndani yako, pokea neema ya kuwa huru ndani yako, wewe na familia yako yote. Nasema neema ikufuate mali yako. Sema amina kubwa tena. Huzuni huwa inasababishwa na matatizo. Naposema matatizo namaanisha ni mateso. Naposema mateso namaanisha tabu. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Huzuni, mtu mwenye huzuni anakuwaje? Anakuwa hana furaha. Anaweza kuwa yuko kanisani hapa, hata watu wanaimba, lakini yeye moyo wake hauko hapa. Anakuwa haelewi kinachoendelea. Anakuwa anaangalia, anasema mimi na mimi nitasaidika lini? Mimi na mimi lini mtoto wangu atarudishwa? Mimi na lini hata mtoto wangu atatoka huko alikowekwa? Lini na lini mtoto wangu ataachiliwa kwenye eneo la misukule? Lini na lini mimi HIV itakauka? Hiyo ni huzuni. Lakini Mungu anasema yeye atafuta huzuni ya kwako na familia yako. Kama alifuta huzuni ya Yakobo, akafuta huzuni ya wafuasi wa Yakobo, na wewe huzuni yako itaondolewa. Hakuna huzuni itatanda ndani yako. Hata kama ni huzuni ya madeni, hiyo huzuni itaondoka ndani yako. Ninasema huzuni haitakuwa juu yako. Kuna huzuni itafutika kwa damu ya Yesu. Hata utake usitake, hiyo huzuni itaondoka. Utawatafuta wabaya wako uwafate. Ninaongea na
Kucheza,
Ndipo bikira atafurahi katika kucheza
na vijana na wazee pamoja,
na nini,
na vijana na wazee pamoja.
na vijana na wazee pamoja.
Maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha.
Nitageuza masikitiko yao kuwa furaha. Huyu ni Mungu anaongea, anamwambia Yakobo, yeye yuko tayari kubadilisha masikitiko ulionayo, na masikitiko yanakwenda kuwa furaha. Masikitiko uliyokuwa nayo yanaenda kubadilishwa. Hayo masikitiko uliyoyabeba yanaenda kuondolewa. Hautaishi kwa masikitiko, hautaishi kwa masikitiko. Masikitiko yanaenda kuondolewa. Masikitiko ya kufiwa, masikitiko ya kuachwa, masikitiko ya magonjwa, masikitiko ya tabu, masikitiko ya laana, masikitiko ya kukataliwa yanaenda kuondolewa ndani yako. Kuna furaha inaenda kuwekwa ndani yako. Wewe unakwenda kuwekwa huru, wewe unakwenda kuwekwa huru, wewe unakwenda kuwekwa huru. Hayo maisha yako yanakwenda kuwa huru. Utakuwa na furaha kama wengine. Wengine wana furaha, na wewe furaha unaenda kuiona. Utakuwa na furaha ndani ya maisha yako. Pokea furaha, hakuna masikitiko wala kulia, hautalialia tena.
Ndipo bikira atafurahi katika kucheza,
Ndipo bikira atafurahi katika kucheza
na vijana na wazee pamoja.
na vijana na wazee pamoja.
Maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha,
Nitageuza masikitiko yao kwa furaha,
nami nitawafariji,
nami nitawakarimu,
nami nitawafariji
nami nitawafariji
na kuwafurahisha waache huzuni zao.
na kuwafurahisha waache huzuni zao. Wewe huzuni yako iliyokuwa inakutesa, hebu amini inaenda kuondolewa hiyo huzuni ndani ya maisha yako. Hiyo huzuni iliyotesa mifupa yako, hiyo huzuni iliyotesa maisha yako, hiyo huzuni iliyomtesa mume wako, hiyo huzuni iliyomtesa mke wako, hiyo huzuni iliyowatesa watoto wako, hiyo huzuni iliyotesa ndugu zako, inaenda kuachilia kwa damu ya Yesu.
Nami nitashibisha roho ya makuhani kwa unono.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 14.
Ndio,
Na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana.
makuhani watashibishwa kwa unono na watu wake watashibishwa kwa unono. Endelea.
Bwana asema hivi: sauti imesikiwa Rama,
Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio
kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
na maombolezo mengi. Raheli alikuwa akiwalilia watoto wake kwa uchungu,
asikubali kufarijiwa kwa watoto wake,
na asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, maana hawaoni, kwa kuwa watoto walikuwa hawapo, wamekufa.
kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi: zuia sauti yako, zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi,
Bwana akasema hivi, zuia nini? Zuia sauti yako, usilie tena, na macho yasitoke machozi.
maana kazi yako itapata thawabu, maana kazi yako itapata thawabu.
Maana nini? Maana kazi yako itapata thawabu,
Nao watakuja tena toka nchi ya adui.
na tena watoto watakuja tena kutoka nchi ya adui.
Ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi.
Hivyo ndivyo anavyosema Bwana wa majeshi.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho,
Tena liko tumaini katika siku zako za mwisho, asema Bwana,
asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
na watoto wako watarudishwa mahali walipowekwa. Watoto wako kama walipotea, kama hawaeleweki, kama wengine walikufa kwa kurogwa, kama na watu Piga makofi Yesu, sema asante Yesu. Inuka juu, upige makofi mazuri kutoka kwenye wingu hilo.